Breaking news, Ruto ama four journalists have been arrested from BBC, sindio? And then they are released on Saturday. Unachukuaje hizi vitu? You see, this is the problem people have with Ruto, because people feel like this guy is not ready to live in a democracy, because in a democracy people will write stuff about you. And even when we watched Blood Parliament, I don't think they talked about Ruto. They talked about what happened, and they talked about how security forces were used to brutalize citizens.
Oh yeah.
How then does such a person, ama his advisors, ama his what, decide that it's time to go arrest some random people? And then they arrest people who the BBC comes out and says, we don't even know who those are. They were not involved in a...
They were not involved, yeah.
So, tetea mtu wako.
Simtetei per se. Unajua Ruto vile nimekwambia, noma ako nayo na noma anapigwa vita ni ako na watiaji wengi around.
Yes.
In fact, I was talking to an MP the other day. Nikamwambia hii gava yenu nyi pia mnaangusha mtu wenu mbaya. Juu na pia mnafanya watu wenye wana support gava wanakaa ni kama ni machizi. 'Cause kuna good ideas, kuna zero communication, alafu mmeshindwa tu ku manage power. 'Cause I'm 100% sure si ati Ruto alipeana hizo orders za kushika watu wa BBC.
Yes.
Ni jamaa tu fulani maybe alikaa hapo interior akaona wacha tushika watu wenye walifanya hii documentary. Hiyo story, hata hiyo documentary ilikuwa imeisha.
Yes.
Like ilikuwa imeanza kutoka toka kwa akili za wasee. Watu wameanza kuongelea vitu zingine after umsa amekulwa ridhe juzi hapo City Mortuary.
Yeah.
So like hainimake sense we tena unaenda kushika wase wenye hata wako involved. So naona like wase wengi wako kwa hii gava ya Ruto pia kumsabotage. Juu hata angalia hiyo kitu, hata achana na hii ya kushika majournalist. Angalia hiyo mambo ilikuwa ya kina Malala. So like mtu sasa ati unatupia wanafunzi tear gas canister. Of course hii Ruto amekupatia orders that sasa ufanye hivyo. You see, hata yeye maybe pia anaiona tu kwa TV like, hey, what are you doing?
But sasa hiyo watu walikumbuka Weston.
So he has to Yeah. I remember very well.
Yes.
Hata Boni was there.
People related Yes, people related the Weston nini. You understand?
Na hii ingine.
Yes.
Yes. So hiyo ya Weston, hiyo unaweza sema maybe amepeana orders juu shamba ni it is a personal property. Lakini sasa hii ni watoto tu wako huko wanafanya mambo ya drama. Hii ingine tu watu wameshoot documentary. Kuna a lot of documentaries. Like hizo si vitu za kwanza ku abduct wasee. Sisi kama watu ma creative tunaelewa documentaries has to whip people's emotions. Hakuna documentary utapata inaongelea vitu kama hizo ati sasa wanaongea in the good light of things. Itakuwa tu lazima ione ikuwe from a point of hii ndo kitu ilifanyika. That is what a documentary is. Must be somehow factual.
Yes.
You see? So mimi nakasirika pia mimi tu the same that hawa wase wanaangusha huyu msee. Juu wanamwangusha from a point of mko na chance ya kumjenga, lakini nyinyi mnafanya tu vitu from the reverse. So essence ya kushika wase wa hii Blood Parliament documentary, what was the essence? It inge achieve nini?
Si ndo ninashindwa kuza sa hii ni update ya John Allan Namu alikuwa ameweka update.
Yeah.
The BBC has confirmed that the four filmmakers who had been arrested yesterday were not connected to the production of Blood Parliament.
Yeah.
The four have been accused of publishing false information, and in a statement they were made to sign, compelled to appear before the police on Monday.
Yeah.
Here's in, then akaweka interview yake na alibonga na msee fulani hapo.
Yeah.
So umecheki story ilikuwa ni hiyo false information.
Yeah.
Alafu kitu mbaya na hii story ni vile sasa inasemekana they were not even involved.
They are not even involved.
Yes.
Unaona, na sasa tena mmefanya kuna watu wako wamewatch hiyo documentary. Sasa juu wameona hiyo news wanaenda kuwatch hiyo documentary wanashangaa, nini wani inaendelea. So mimi naona kuna lot of watu tu vile Sifuna pia alisema kuna watu wengi wanashikisha tu Ruto handball daily.
Yes.
Daily tu wanashika handball kwa hii gava. So inakaa tu more deliberate. That's why kama yeye mwenyewe ataamua kuclean, lazima akubali kuwhip watu wake. Asipokubali kuwhip watu wake, it is going to be a tall order. Juu ground si fiti. Mimi siwezi kuchocha sasa ground ni fiti ati watu sasa wanamcelebrate or Ruto is the nini. Ground ni mbaya. Watu hawataki story zake. Vile tunasema si Mount Kenya peke yake. Each and every place hapa tu ukienda Kisii, nakwambia nimekuwa Lamu, nimekuwa Kilifi juzi. It's the same message. Manze bro wangu amepata accident, juu bro wake pia anafanya kwa nduthi. Amepata accident na anapelekwa OC. But luckily the brother alikuwa ameregister for SHA na si yeye.
Yes.
Bro wake alilipiwa 80K kwa hiyo SHA. I know pia another guy mwenye Wife yake amejifungua like 2 to 3 weeks ago. Pia hiyo SHA ilisort kila kitu. In fact, funny part, unajua saa ambulance ikikama hapa lazima utalipa. But hawa so walituma ambulance na ikapeleka wife yake OC na wife yake hakulipa anything.
Yes, so najua hizo vitu zote sijakataa. Mi kile nasema ni you have to understand why people don't trust the president when such things happen.
Yes. Yeah.
Najua when BBC journalists wanakuwa arrested, then we find out it's not even BBC journalists, and then eventually after they've been released, that's when pia Itumbi ana release statement akibonga juu ya the four filmmakers arrested last night are now free.
For bullshit, yeah. Yeah.
They have zero links to BBC World, not staff, not stringers, not affiliated at all. So what happened? The obvious. NTV Kenya spread fake news as that media does many times.
Aje sasa.
So cheki.
Yeah.
So alikuwa anasema hii story ni fake news. But you see, I don't think NTV can go out of their way to say that us waliarestiwa nini, because waliarestiwa ikisemekana wametumika kwa hiyo blood nini, because apart from that, what else have they done?
Na si wenyewe wako hata wanaonekana tu ndo hao so walikuwa watu wametoka hata wamepiga hiyo picha wakiwa sijui ni wanne, si ndio?
Yes. Yes.
So in fact hata umefanya fiti sana kupoint hiyo tweet ya Itumbi na watu wa Ruto in any spheres of power, watu kusaidia kupata power, watu wengi wa drop, watu wengi waendeleangi na wao.
Yes.
So siget Itumbi alishikia Orezo wapi ama maybe how brain is he, cause ukiangalia vile alikuwa na push narrative akaingia, I think that time is long gone. It is time the president moves away from such people. He must agree that hawa sasa hiyo hawamsaidii. In fact wanamharibia more than vile wanamsaidia.
But he needs a second term.
Sorry?
He needs a second term.
As much as you need a second term, you now a president. Umse alipiga Unye na Rao. Do you know what it means kushinda Raila na Uhuru?
Yes.
Like na walikuwa na power. Uhuru has money na pia he had power. You understand? So ushawa beat already.
But inasemekananga Ruto had Chebukati.
As much as he had Chebukati, this guy is the president. Uhuru was the president. Uhuru angeambia Chebukati enda left. Huwezi niambia sasa ati Chebukati anaanza kumwambia unajua mimi naheshimu Ruto. Z. This is the president of the country. Huwezi sema sasa tutamwambia ati hapana. There is a lot of things wangefanya imake to compromise election. But ukashinda supposedly ukakuwa the president. So sometimes the president has to agree that akina Itumbi wanamwangusha big time. Na si Itumbi tu peke yake. Kama hii mambo tu umesema akina Murkomen. You don't need kuanza kuambia wasee, oh, umevaa saa how much, umevaa saa how much. Hii Kenya watu wenye wako na watu maskini ni wengi kushinda watu matajiri. Watu wako na shida ni wengi. Watu wamelala tu njaa hii Nairobi peke yake ni wengi kushinda watu wamekula.
But because mimi hii kitu, after the journalists were arrested, you know how many people tagged me to tell me that Ruto is a dictator?
Yeah.
Because mi ni msee moja musemaga, I don't like Ruto, I won't vote for Ruto, but I don't classify him as a dictator.
Yeah.
And the reason is, musemaga podcast like Iko Nini exists because sisi, like, mi najulikana for nacheki, like political commentary, I'm there.
Na nimewacheki sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Like even when this Ong'ondo Were character died, I think I was the first person to, after the news came out that he was not a good
Yeah. Person. Yeah.
person, I was one of the first people who put his crimes na kuzilay out. And remember, by the time alikuwa nakufa, alikuwa supporter wa Ruto, sindio?
Eh, eh.
So with that in mind, najua like tuna exist, this freedom of expression tuko nayo shows that if in a dictatorship haingekuwa.
Haingekuwa.
But still nikisikia BBC journalists in quotes have been arrested, I get worried, because wiki happened, tulikuwa hapa, tulikuwa live, mi na best yangu anaitwa Ian, and I was worried. I was like, damn, if you're going back to arresting hawa watu juu ya blood parliament, what is going to happen when Iko Nini grows its audience to the levels that we expect it to grow?
To other, yeah.
Najua, because as soon as watu wamerealize something like Iko Nini will never tell you what you want to hear, we'll always tell you what whatever.
Yeah. Yeah.
If people gravitate towards that and the voice starts spreading, tutakujiwa, nacheki, and that's scary, you see, and that's how people end up saying this guy is a dictator. Una understand?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah, na get your point. That's why nakwambia ukiangalia sana huyu msee ndo anabeba the entire blame for the government. Na ni juu ameshindwa ku decentralize power. You are the president. Uhuru alijitoa kwa ngori mingi juu alidecentralize power. Matiang'i ndo anakula ma stray bullets juu aliweka watu River Yala. But he was the president. Watu walaumu Unye. Watu wanalaumu Matiang'i.
So Ruto ameshindwa kudecentralize power. Wezi, as much as yes tunamsupport, but wezi kuwa alpha and omega. Decentralize this power. Have a lot of people kublame for your power. Iwezi kuwa tu ni wameshika watu ni wewe unakuwa blamed. SHA work ni president. Housing ni mbaya ni wewe. Watu wameenda Haiti, Haiti which would have been a very good project whereby you can get a lot of young people into the police force, wengine wabaki hapa, upeleke wengine hiyo side. Kwa hiyo mambo ya
So nataka kusema Haiti was a good idea. Taking Kenyans to a strange land where they can't even speak the language. Do you know how dangerous that is? That I say they can warn each other and you are there and you don't even know what they're talking about.
And
Do you know how dangerous that is? That's like, alafu now how many ni wangapi wamekuja na body bags? Hiyo kupeleka makarao are meant for local nini policing.
Kuna wasee kadhaa wamekuja na bodyguards.
They're not meant for international.
And,
Hiyo ni if you want to go international, you have to use security you use now the military.
yeah, military.
So that was such a bad idea.
But not
Alafu Trump said he's not footing the bill.
Really? But si walikata the other day nani my secretary Mario Blanco, or is it Mario huyu wa secretary Marco Rubio.
Trump alisema foot the bill. Marco Rubio.
Si alisema the needs, the MSS is going on. Hawajakata sijui the funding. Hao watu wamekuwa wamerudi. But mi logic yangu ya Haiti ni hii. Walami walikuja hapa hawako wanajua kubonga Kiswahili, hawako wanajua kubonga Kisapere, hawako wanajua kubonga nini.
Na walikuwa na advanced weapons.
Yes, na walikuwa na advanced weapons.
Si hakuna advanced weapons tunaenda nazo huko.
So
Anything we have, they have.
kidogo tu just get my perspective. Hiyo ni yenye sisi tunasema. Kwa sababu of course hawa wasee wanajua Haiti ni it's a gangland. Ni place yenye like wasawa cheki na msee. Na in fact hata mi hiyo time ya June nilikuwa naambia wasee vile mnaleta hii lawlessness tunaenda tu hapo. Hata hii juzi venye wasee wana celebrate vile hata wewe unasema ati Ong'ondo ilikuwa fiti akulwe. Vitu.
Azi, sikusema ilikuwa fiti ya kulwe. The only thing nimesema ni, of course, siwezi, I can never ever support anything kama hiyo.
Yeah.
The only thing nilisema ni he was a criminal. And he's a criminal and a goon.
Yeah, he was a goon.
And nini, like he should be remembered as such. Unacheki?
Yeah.
As a criminal and a goon, and a goon. And I always say that the blame lies in ODM, sama ni at ODM's door.
Yeah.
Najua.
Yeah.
And to mimi bado niko na, I did a video na niko nasema there's no way Raila anaweza sema he believes in democracy and then his party has someone who's doing such things.
Watu wake, yeah.
So yes, but siwezi support lawlessness. That's lawlessness. Najua.
That's lawlessness.
That is scary. That shows how scary Nairobi is. Acheki. So
It is. In fact, I have even someone mwenye amekuwa marked jana tao and our nini. So nikaanza, so mi nimeona reason nilikuwa nasema hivyo ni watu wamecelebrate sana kifo ya umse.
I don't think watu wamecelebrate. Watu wanasema they won't miss him.
Nasema from my perspective.
Watu wanasema tu hawata miss. I don't think it's same as celebrating, because a lot of people learned about his crimes after he died.
Not watu In fact, knowing him, hata mi nimemjua hiyo time.
No one knew about. Yeah, hakuna mtu alikuwa anajua juu yake.
Funny part nilikuwa najua wife yake but sikuwa namjua yeye. So yeye nimemjua hiyo day venye watu wamemkula. So kuna wase wanasema manze hii job hatuwezi tafuta hao ma hitman tuwapatie hata job ingine. Hata move away from that. Nani huyu Caleb Amisi juzi alisema sijui Jambo Jet inasumbua kwa runway nitaka kuangusha wasee. Wasee wakaanza kusema manze kumbe sasa tungekula hata multibet. Hii mambo sasa tungekuwa umsa shaishia. Manze na I feel and weep for my country. And the reason why I'm weeping for my country ni we also aspiring leaders. We want to get into those positions. We have kids who are growing and looking at us. And we are trying to normalize this thing, look like it's normal for you to throw insults. It's normal for you to say so and so ni umbwa ni nini, all these matusi matusi. But trust me you, a time is coming. We'll be the one, we'll be those people now in power. Do we expect to be treated the same? Do we expect?
See, you'll be treated the same if you become part of the same system.
But we...
Last week nilikuwa Dubai, and I remember I did a video, and in the video I said the only difference between Dubai and Kenya is Dubai has better politicians, in quotes.
Yeah.
I take it. And you can take the example.
Is there really politics in Dubs, kweli?
You see, leadership is politics. That's what, you know, people assume politics is democracy and politics is standing on top of a car.
Okay, yeah.
No, policy,
But there's different types of of democracy.
politics na policy.
Yeah.
Are they related?
They are related, but they are not the same.
Yes. So Dubai came up with policies, and the policies are We are going to develop, there's going to be zero corruption, there's going to be law and order, there's going to be, that's policy. And policy and politics are related.
But
Hiyo huwezi sema they are not related because it's politicians that come up with policy.
no, they are related, but I'm saying they are not the same. Because even the policies, I was even saying during that protest that if we really wanted to change this country, we should have focused on the policy.
Yes.
We should have, I expected the likes of Kasmuel and all these other people to come up with bills, to come up with proposal on how you want now the country to be governed. This is the only protest that went without even a bill or even a change, a structural change.
And it was the most impactful.
It was the most impactful, but with zero fruits on the ground. If you look at 2005, when people said hawataki, wanataka mambo ya yes and no, they came, that is when tulianza hii mambo ya kuwa na the Ministry for the Youth. Ukikuja kama hii 2012, 2013, tukakuja na National Youth Council. Ukikuja pia 1992, there was repeal of the section 2A. Ama 1991 leading to 1992. So every time there's been agitation from the young people, there has been meaningful change in our country. But that's why I'm telling you the protest wasn't organic. The protest was planned from the government side and from even the opposition side.
Which date?
And naongelea June 25th.
Ayo, kichwa yako ni mbaya.
Naongelea June 25th.
June 25th Ruto alikuwa anataka tukae nyumbani. You don't want those numbers, that sea of people. There was this shot ya a sea of human beings on Kenyatta Avenue. You don't know what that 2027, yes, the government was nini.
Not really.
2027 is asema it was not organic because a lot of people stayed at home.
Don't you think ilisaidia kwa mambo ya IMF and World Bank, that protest of June 25th?
Yeah, June 27th, nilikuwa nasema ati 2027.
No, June 25th.
June 27th.
The protest of June 25th.
Yeah.
Don't you think it helped? Na mimi naongea hivyo kwa sababu kuna watu walini approach nitoe watu kwa hii Wazalendo. So I'm not speaking from a point of don't you think it helped with the IMF, the World Bank?
At it helped what?
Hao si ndio watu walikuwa wanataka taxes zikuwe raised?
Yes.
Yeah. So didn't it help the government kuambia World Bank, nyinyi mnaona kumedhoka? Didn't it help? If you look from that perspective.
No, I don't think.
Why is it that hii finance bill, the IMF and World Bank is not involved?
Gani at 2025?
Yeah, hii ya sahi. Na hiyo ingine si hao ndo walikuwa wamepush taxes zikuwe nini? Zikuwe raised.
But at the end of the day, we still look at the president. I've never looked at, I'll be honest, niseme sijaiangalia from the angle of the government, but no, gava ingetaka, you see, kwa streets, we were there slapping Ruto's effigy. Inaitwa ni effigy? Ilikuwa inachapwa kofi.
Yes. Supposedly, hivyo ndo ilikuwa kwa akili za wasee.
Zi tuko tunatandika hiyo kitu kofi, na alafu tuko tunachant, the rallying call was Ruto must go.
Yes. Na mbona hakuenda?
Yeah? You see, it was organic.
If really it was organic.
Haikuenda cause alitumia violence. That's why Blood Parliament imetokea, cause walitumia violence. Waliamua kuangusha wasee. You have to instill fear. You know, lazima.
Lakini tuseme tu ukweli mwafu, hata kama ni kuinstill fear. Hiyo June 25th mlikuwa more than even hata 500,000 people hapa nje. Because Kanairo ilijaa from Thika Road yote ilikuwa imejaa, Jogoo Road, kila place.
Yes.
Si ndio? If it was really organic. Sawa, acha tuende na logic yako. Besides perception creation, because mi naongea from a media perspective and someone who has been approached that bro, kujia hii ganji toa watu wazalendo nje. Kwa hiyo time ya protest ya hiyo June 25th.
Hiyo saa ni nyinyi, but the rest of us hatukulipwa. So nyi kama mlilipwa watu wawili, mimi hakuna mtu yote aliniambia nikuje.
Si hivyo ndo, Juu ulipwe.
Nilienda kivyangu.
Yes.
So ilikuwa mimi, tulishikana hiyo siku 25th kwa mimi, Jemo ule msee, tuko na best yetu fulani alikuwa ametoka States hiyo time, anaitwa Mobek.
Yes.
Tulikuwa na kina Rapture, tulikuwa na kina Ian, and no one paid us.
Yes.
So the only reason why tulitokea because of social media.
That one I agree. Yes. No, exactly.
So social media made people come out. The fact that a few of you, like 20 of you mlilipwa, nyi mlilipwa, skiza, ndio nakwambia, 20 of you mlilipwa, mkaleta watu 100.
Yes. Mi sikulipwa juu siku hata kwa street. Yes. Z.
The rest of us tuliletwa na social media. Tuliletwa na ile Twitter space ya Otero. Ile hiyo Twitter space muikumbuka juu Amerix aliambia Murkomen, I see you.
Yes.
Murkomen, fuck you. Sijaisahau hiyo.
Ya nakumbuka.
That nini played a very big role.
Hiyo sikatai mwafu. Sikatai mwafu. Na vitabu zinaenda kuja hapa mbele, one day utakumbuka hii podcast.
Hizi vitabu za mapolitician kuja kutudanganya out what they did, what hiyo ni yao.
Achana za mapoliticians. Achana na the politicians jiza akina sijui Duale, akina Murkomen wameandika.
Hiyo.
Kuna watu who are wielding power or rather crafting narratives, coming up with all these. They'll soon come out after Ruto ameenda huko 2032 nini. Tuombe Mungu tufike.
Utakumbuka hii siku.
Si tunahope anaenda 2027. Yeah.
No, oh. Sawa sawa. So reason mi nasema hivyo ni sahii, let's say hiyo time ungesema tu "Ruto must go", 5000 reposts, kidogo kidogo 10,000 likes, na hata hujasema kitu, umesema tu "Ruto must go". You see, I told you I was working from there and there's something, so unajua ma tweet deck, kuna watu wako na tweet deck ziko hata na 5000 accounts.
Hiyo nakwambia this time haikuwa hivyo. This time watu kama mimi, sikiza, hiyo tweet deck yako mulikuwa a few Raila supporters pushing an agenda.
I wish you just allow me to say my perspective.
This time it was organic. That's why it was scary. So you want to tell me out to 60,000, kuna time I think Twitter space fulani watu 100,000 wali join. So these 100,000 people walikuwa ni bots.
See.
I think we have to just agree to disagree, because according to mimi there's never been a more organic
Yeah. Protest.
protest kushinda hii. Yes.
Yes. Yeah, unajua everything is all perception. Whoever crafted all this thing really did it well from a point of it really poisoned a lot of mind. Na nasemanga hivyo, nashukuru ule mtu alicome up na this idea because ime awaken a lot of young people. Before last year we were the ones only speaking about politics. We were just a few of us speaking about politics.
Yes.
But sahii karibu kila msee anaongelea politics. So the June 25th ukiangalia, hata ndo reason wase wamekulia kina Joho moto, wamekulia kina Oparanya, wamekulia wase wote kuingia kwa gava, kina wanaitaja huyu jamaa wa finance Mbadi, the likes of Opiyo Wandayi, the broad based nini.
Yes. The so-called broad-based government.
But ukiangalia maandamano ilikuwa Mombasa, ilikuwa Kakamega, na after the moment hao watu wako appointed ikaisha hivyo. So meaning kuna ganji lazima ilitembea, kuna gava ilikaa chini ikaona this is the right opportunity tunaweza tumia sasa kuingiza Rao kwa gava, na ikawak Rao akaingia kwa gava, but waliacha kitu kwa mind ya wasee yenye pia hao sahii sasa inawasumbua, that they never thought they will awaken this demon. Now young people really want to know about accountability. They are frustrated, they are unemployed. Now they feel like even those in government are just eating. Hata hao wenye sasa the so-called experts wameingia tu hapo, but nothing has changed. But ukiangalia sana majority, the only thing yenye inasumbua the government, vile nimekuambia from earlier on, ni the communication aspect of it, na the president still leaning on the people who still thinks wanaweza msaidia.
Yes.
I think it is high time hata president pia ajue he needs to move on from all these people. He needs to move on from thinking like Itumbi is all knowing, all these other people is all knowing, not just him, and know that there are other young people or other young Kenyans or even way older who can lead this country, who can even advise him way better. Kwa sababu kuna a lot of blunders zinafanywa tu na gava, hata to a point watu wanaogopa kudefend gava, when in real sense kuna a lot of good things pia the president is trying to just put across.
Yes.
Ukiangalia kama hizi mambo vile nimekuambia ya SHA, ya affordable housing, ya any other project wamejaribu kukam. Hata ukiangalia for the first time walimu wameandikwa sana. Hata juzi pia kumekuwa na prison recruitment, pia wamechukua makarao wengi. Pia kuna polisi na kam, pia military inakuja.
Unajua police recruitment hapo tutadisagree. Unajua police recruitment is if you're jobless and I give you a job in 2027, if I ask you to go out there and hurt Kenyans, most probably utanisikiza.
No, not per se, no, hata si hivyo, kwa sababu either way police act on orders, be it kuna election inakuja ama kuna election inakuja. Na pia hata kuna tu hii job ya majuu pia, it was a very nice initiative kwa sababu watu pia walikuwa wamechoka kukaa hapa, vijana waende kujituma huko. But sasa unapata sijui watu tena wametoka wadogo.
Unajua watu walikufa Sharjah.
Sorry?
Ni Sharjah.
Yeah.
Unajua watu walikufa. I don't think anyone is happy to go work in a foreign country. Inakuwaga it's one of those things where if I could stay home, I'd stay home. Like hata ukipataga wasee wameenda hata hizi countries developed kabisa, the USs and the UKs, you'll still hear them saying that if they could stay here, if they could earn the same amount of money they're earning huko, they'd rather stay hapa.
Si ati wanafurahia.
Ama even they could earn a certain percentage, ikishafika certain, wanaona Kenya would be easier for them.
That's true, but sasa kuna law of nature. Tuko vile kuko hivi na reason, unajua the major reason why there is serious unemployment ni people in their 40s, people in their 50s, people in their 60s are still worked up in government. In fact kuna mtu ako 70 years amekata kutoka kwa gava, anarudi sinki tu miaka. Anarudi.
Wewe unajua uko serious. Unajua kitu ni bambaga mtu akiwa youth, you are in your what? 30s ama 20s?
No, I'm in my 20s, late 20s, yeah.
Yes, 20 what?
27.
Kitu ni bambaga na nyinyi ni vile mnaangaliaga 40 mnaona ni mbali.
Yeah.
40 iko tu hapa. You can't say 40 people in their 40s are still young people.
No, no, miss, yeah.
They are not youth.
Sikatai. Yeah.
They are not youth, but they are still very active.
Yeah.
So you can't say that they should not be in government.
Hatukatai. Mm-mm. All I'm saying ni, if we really want to change this country, Mwaf, it's not about ati tunaona watu ni wazee ama sisi hatakuwa wazee.
Yes, yes.
Hata nimekuambia hapa sahii tunatusitusi ma politicians as if we won't be leaders. Mimi si ati nasema ati ukiwa 40s we ni mzee ama ukiwa 50s we ni mzee. Nasema ni watu wangapi we unajua they're in their 50s, maybe wako hooked up bado kwa hiyo kazi ya gava na wamecreate extra employment. Wewe maybe umecreate an extra employment for someone. Ni watu wangapi unajua bado wako kwa hiyo gava na wamecreate employment? Hiyo ndo mimi na differ na wao. Lakini tungekuwa in a point of there are people in their 40s, people in their 50s. Yes, wanafanya kazi kwa gava, but wamecreate 2, 3, 1 jobs for other people, not necessarily young people, but wamecreate for other people. So ndo reason unapata the only place watu wana fight kuingia ni serikali, kwa sababu hapo ndo kuna tu opportunity ya job. Hizi private nini, like hizi private companies ni kidogo sana zina absorb watu vile gava ina absorb watu. So mi naiangalia from a point of tunaweza change narrative, tuseme hata ukiwa miaka gani unaweza try ku create one or two jobs, kwa sababu gava peke yake haitakuja create employment. Gava tu ni inafaa create an environment whereby other players, other citizens, because like I said, it is a collective responsibility for us to develop Kenya. We can't depend on Ruto. We can't say the buck stops, everything stops with Ruto. Ruto will do is, let's say hata hii 5 years ishe aishie, tuseme vile watu sahii sasa wamechangamka na Matiang'i, Matiang'i aingie 2028 tutakuwa tunalia juu we have almost a 13 trillion debt, na hii 13 trillion debt haiendi kulipwa na watu wengine wa Ganda ama wa nini, ni sisi tu.
The 13 trillion debt is one of the reasons why mtu kama mi sitaki Matiang'i, because according to nani, ni odious debt.
Yeah, he is part of it.
It's debt that was taken without following procedure.
Yeah, true.
So it's debt that we can argue that Kenya should not pay.
Yeah, I agree, I agree, I agree.
It's individuals who should pay. So hapo hapo niko na shida na
In fact, hapo ndo inafanya hata mi ukasirika na Unye. Like Unye anakuja sasa kutuambia venye vijana, oh, hata juzi jana nilikuwa nachekia kibonga huko huko kwa harusi ya mtoi wa Moi na ni Gideon, akisema venye Gidi, venye vijana inafaa wafanye nini, wajitokeze. Oh, the is a political father, alikuwa anapenda vijana. Now Moi, what do you mean, man? Like what are you saying? A lot of young people lost their lives during Moi's time. In fact, not even Moi's time, your time as Uhuru Kenyatta. Vijana wengi walikula kopa mbaya sana hapa hapa tao, na ni juu uja create employment, uja create an environment whereby even young people can thrive in that business nini.
Yes.
Sasa wewe unapiga Ruto kusema, oh, Ruto, oh, Ruto hapendi vijana. We ulipenda vijana, mbona umeanza kuwapenda when you are outside? So at the same time you're the same political player mwenye unajaribu kutumia your financial resources zenye ulichukua our taxes, umekopa deni, umekopa ma Eurobond na hakuna kitu yenye hii ganji ilifanya. 13 trillion is a lot of money. Kama ingekuwa tu imekopwa na imefanya imetumika rightfully, hatungekuwa na complain hata kuna jobs. Wase wangekuwa wako busy mbaya. Na Kenya is strategically positioned in the world. Kenya inaweza employ wase wengi. Lakini pia there's another factor. I was speaking to another young person akiniambia ninakaa Kenya pia tumeupgrade, tumeji-upgrade kama vijana, or rather kama as citizens.
Yes.
Ukiangalia hapa sahii wase wanafanya hapa mjeni wa Burundi, wa TZ, wa Rwandese, kwa vinyozi wase wanatunyoa ni wase tu wa Rwandese, ni ma foreigners. So hata mabike sahii watu wanaendesha nduthi hapa hapa town wengi si wa Kenya. So is it that Wakenya tumeanza kuchorea, tumeanza kuona job zingine za ufala, tunataka ma foreigners wachukue, ama like hatutaki tu kujituma, ama hakuna kitu ya kujituma? Unanielewa? Kwa sababu why is it that mtu ako Burundi anaona it is better akuja hapa fanya hapa mjei, na kuna Mkenya hapa hataki kwenda hiyo mjei? Unanielewa? So mi naiangalia from a point of Unye aache kusuta vijana ati sijui aende kwa street wafanye nini, yet time yake tukitaka kwenda kwa street, huyo Matiang'i alikuwa tunaletea fujo, fujo mbaya sana. You see, so other people were trying to push for Matiang'i to be president, even for Maraga, Mwafu.
Yes, yes.
Unajua politics is numbers in statistics.
Yes.
Huwezi anza na perception. Kama huwezi shape perception ya wasee, unajichocha tu na siasa. So mi naambia wasee, yes, mnataka sana Ruto aende. Mi naona hiyo tuna waste time. Ungekuwa unaniambia tuko na vijana 100 and, kama sahi sasa mimi I had a meeting today earlier on with the Luhya leaders, with the Western Kenya young aspirants. Najaribu kuambia vijana, I want young people to get into this political field. Acha kusema mna ganji. Juu ile vile mnasema mna ganji, wewe ukitumia ganji yako kusimama hii kura, ndo reason unaingia hapo kwanza kusanya. Ndo reason mnaingia hapo mnaanza kuinfiltrate vitu za gava kurudisha ganji yako juu ulikuwa umeinvest. Lakini tukisema tulikupigia kura bila chochote, tuna expect ufanye job. Unaona kama Salasya, like watu wake wako na all reasons kumu hold accountable, kumwambia bro, tulikuvotia without wewe kutupatia anything, so lazima tu tufanyie job. Lakini sasa niambie wase wenye walispend ganji yao, lazima tu wataanza kuibaiba. So sisi kumaliza hii culture ya wizi, sisi kumaliza hii culture ya corruption, ni sisi to make sure in this 2027 young people should not just sit and say Ruto must go. No, that should not even be the major goal. The major goal should be parliament tunaweza pata 150 young people so that whoever comes in as the president tunaweza muimpeach. Lakini tukisema, hata nilikuwa nauliza jamaa, let's say Ruto ameenda, Rao pia ako kwa baridi, Matiang'i ndo president ama Maraga, hawa sasa wata sustain pressure ya Ruto nje ya gava? Na vile Wakenya ni gullible, wanaangukianga mtu yote anakaa kama ana speak for them. Au wase watakaa hapo nje? Like Ruto is a mobilizer, is a talker, is a serious yapper.
Yeah, which is Sikatai Ruto ni serious hapa.
Ukuje Rao the same. So Yes.
I think the only problem saizi Ruto iko nayo ni the fact that we've, can I say we've called his bluff. Like we've seen that he's not who we thought he was. For the people who thought he was going to bring change. Kuna watu kama mimi who just knew Ruto is Ruto.
Yeah, I agree. Yeah.
Niko namjua from the scandals za Mteshi, ile corruption scandal yake ya ni Kenya ni KPA ama hizo miko namjua na scandal.
From the word go, yeah. Yeah.
So I didn't expect anything less than what we are getting right now. But for a lot of people, they expected like this change.
This savior.
Watu walikuwa wanasema vile, oh, sijui Mungu ndiye amemchagua. Sahii sasa mnasema ni shetani amemchagua.
Yeah.
So I think at the end of this tutajua either shetani na Mungu, no one votes between.
Na hata hizo ndo story pia najaribu kuchapia wasee. Tuko so immersed into religion. Our mothers wametupeleka church sana, so vitu mingi tu tuna base on, hatu base on logic. Tuna base on manzee, unajua pasi alisema ama nani alisema hivi. Mi hupenda sana wewe ukisema like wewe unaonanga hizi story ni kama tu vile Owuor sahi ako hapa.
Yes.
Hii pastor ni Dr. Owuor ama ni Pastor Owuor. Unajua kuna wasee wanaamini huyu msee mbaya sana to a point. Hata watu watakuja kuishi hapa later on maybe 2100 wataanza kuona kama msee alikuwa kimungu fulani.
Yeah.
Hata akidedi maybe people go to the altar and it is the same, almost the same story with Jesus. Unapata huyu msee huko kwao ni kama ule mganga ametesa village fulani. Wasee wanakuanga tu wamemwamini, ama ule preacher ama ule you understand. So Jesus alitesa hiyo mtaa yake, na uzuri ni wase wakatumia walami wakaona route, wakatumia hiyo njia kuweza kubrainwash wasee kututoka na kutufanya maafricans kukaa sisi ni mafala. Na tumefuata hiyo trajectory, ndo Ruto alikuwa voted on the basis of the church. Siku yenye Ruto atataka kuchange vitu itabidi achore hizi story za church. Akichore hizi story za church, hata mobilization, si ati kila saa mobilization ni church. We can create a different path for ourselves as a country. We cannot say the country is run on the matters of religion. Yes, we agree there are people who believe like religion itawasaidia nini nini. But before that, I always tell people, hata mimi mtu nimepewa jina Oponyo. Oponyo, he never knew anything about religion. Huyu ni mtu alizaliwa 1800 huko.
Yes.
So umse aliishi akakuja kudedi in 1900s. Na umse aliishi tu for the sake that vile walikuwa wanaishi that time. So huwezi sema ati sasa sisi vile tunatry kupush narrative kusema kama manze uamini Mungu uendi hell. Mi waambianga wasee hapa duniani umepiga watu vita, umewambia oh manze inafaa uende mbinguni, inafaa uende mbinguni, inafaa uombe ufanye nini. What if udedi alafu realize hii ilikuwa tu jaba hapa kwa ground? Like utafilaje kwa wasted, like I wasted my whole time singing in church, trying to praise this guy to make sure like I'm headed to heaven, then there's no heaven. Instead, hiyo time, what if you use it to do something constructive? What if you come up with ideas on how you can solve maybe unemployment, on how you can solve just problems around the community? Kuna just some basic things. We need food, tunahitaji manguo, tunahitaji manyumba. Those are the things we need to focus on as young people or even as anyone in this space to make sure si tu kila kitu oh ni religion ni nini. Hata to a point tuna feel ni kama lazima tungoje sijui Ole Sapit kuja bonge. That shouldn't be the case. Kwa sababu the umse anabonga from the scriptures. Hizi scriptures umse amefunzwa tu. Like hata ukimuuliza by the way, unajua uko sure tunaenda mbinguni? Hayuko sure. Yana anaichapia tu from a point of by the way unajua sisi theology tulifunzwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na tumekuwa hapo for long as Africans. Religion is derailing us. Hata Dr. Umar ye uishi sana akiinsist. Umar Johnson.
Unapata hii religion inafanya Waafrika wako place wako, kwa sababu religion is used to control people, na vile wametu control to a point that we cannot even think beyond our nini, our surrounding.
Yes.
Ile tunaona the normal, we have to change the normal things. So watu wengi wa kanisa walivotia Ruto na walimwamini sana, ndio maana wako disappointed, kwa sababu church ni emotions. Kwenda hiyo mbinguni ni mambo tu ya emotions, kwa sababu hauko sure hata na place unaenda. It is just a utopia, is an illusion, you see. So mi naiangalia from a point of if young people, if the Kenyans really want to change this country, wache kutuambia hapa mambo ya Maraga, wache kutuambia mambo ya Omtatah. Mimi hata nilikuwa, I was challenging people from Busia, I had an aspirant early, early morning wa huko Busia anasimama women rep. Nikimwambia, unajua hata Ruto akienda kusimama hiyo Senate hapo Busia na Omtatah, Ruto, there's popularity, no?
Itakuwa ngumu. Omtatah is popular. Omtatah is popular. See, Omtatah, skiza.
Yes.
Last time Omtatah defeated an ODM candidate and a UDA candidate, yes? The reason why he defeated them is people have seen him beyond ODM and beyond. So people know that he actually means well for them. Saizi Busia walikuwa wanatry kubuy.
What has he done so far?
Saizi Busia also walikuwa wanatry kubuy land tayari they own. Who has stopped them, taken them to court? Who has made EACC start investigating them? Omtatah. So those little things, for you, they might look like nothing, but for the people on ground, these people, these same people who voted for him when we gave him no chance.
Yeah. No, that's the work of the Senate. Yeah. Yes.
Ruto anaweza mshinda maybe Kenya, but Ruto hawezi mshinda Busia. Hapo I can assure you.
No, na mi sasa naweza yes.
Ruto hawezi mshinda. Kwanza Ruto wa saizi, the most unpopular Ruto ever, hawezi mshinda. Unajua Ruto waga mnamchocha.
Yes.
Ruto alishinda elections na 200,000 votes.
Yes.
Na referee alikuwa best yake. Sijui kwa nini nyu mchocha ni kama yeye waga.
Hiyo ni illusion.
Nyu mchocha sana, nyu mchocha sana.
No, not hata kumchocha sana, ni facts. Na facts ni huyu msee ako na watu milioni 7 waliai line up wakamvotia.
Na saizi a big chunk ilikuwa from the mountain.
So those are facts.
Does he still have that?
Kidogo tu, kidogo tu. In fact, that is a very another good even approach, though umenipoteza kidogo. Juu nilikuwa nauliza msee pia tu wa mountain. Sasa acha nikuulize wewe. Kwa hii 2027 unaona Ruto atapata percentage gani Mount Kenya? He got 87%. Hii ingine utaona atapata percentage gani?
Ile ya Raila. Raila alipata 12%. Mountain votes through inakuwaga pure emotions. And right now they hate this guy.
The beauty unajua the beauty with everything in the world is time.
They hate him. Yes.
Time will definitely vindicate us. And I know and I keep on telling each and every person in this political space, siasa ni kama mashetani.
Yes. Na ndio nakwambia hiyo siasa ya mashetani ya Central inakuwa gani?
Yeah.
They vote against. They don't vote for. So they did not vote for Uhuru. They voted against Raila. They did not vote for Ruto.
Against Raila, yeah.
They voted against Raila. This time they'll not vote for blah, blah, blah. They'll vote against Ruto.
Against Ruto, yes.
Ruto is such ni a poisoned chalice that no one wants.
Yes, he's a poison chalice. Wants to associate.
Yes. Ni nakwambia saizi that's why unapata watu wameanza kumhepa, watu wameanza zile za kujidistance. Mcheki akina Ndindi Nyoro saizi unacheki ameanza kumcriticize.
Kama nani?
Mse kama huu Irungu Kangata ama whatever, not Irungu Kangata, huu senator, wacha, kuna huu senator fulani hapo akina Methu, aka mama Methu.
Nyakera.
All these people used to sing his praises, but right now they've seen how the ground is hostile.
Methu, yeah. Yes.
And the ground is hostile because we mwenyewe ulisema something, I've also said it a lot of times, politics is emotional.
Yeah. Yeah.
So where the fact that tunafikiria ati people will reach some rational level and be like, you know what, this guy is not bad. No, right now people have made up their mind he's bad. The same way Kibaki 2007, he'd changed Kenya from 2003 to 2005.
Yes.
But the fact that people associated him with tribalism, by the time kunafika 2007, he was not a popular president.
He was not, and no president is popular.
Yes.
Hata Trump juzi amekuwa the popular president, but he had to, yeah.
And that's why, what did he have to do to stay in power? He had to rig. The same thing that, to me, if you are to ask me right now, Ruto will. The only thing is that save Ruto ni rigging.
So rig against who?
I don't know who.
You know, if in 2007 there was a massive mobilization for Raila. Raila is a force. Ruto, unajua wasa wanasema sijui Ruto ataiba kura. Nauliza sasa, okay, ataiba atakuwa ameibia nani?
Haijalishi kwa saizi nikwambie watu wamejump design, watu azi this time kile nakwambia, skiza, this time kile, apart from the mountain voting against, a lot of rational Kenyans are going to vote against him.
Maraga. Omtatah.
Vote against him. Unacheki?
Sasa
So, and a lot of them are going to be this so-called middle class, wale waga wanaangalia politics like an issue. This time they'll be involved. According to me, 2027 is going to have the biggest, the largest turnout ever.
Hata youth. Turn out.
Yes. So, and a lot of people are going to show up, not because of anything, but just because ni ile ya Waluya ya Ruto tawe, inakuwa ni Ruto tawe. Eyo.
Tawe movement.
Yes.
One thing I can assure you, Mwaf, if that is the perception we are going in with it into the elections, we'll never solve these countries' problems.
Yeah, najua, and that's why now watu kama what's his name, if we could get the Omtatas and the Maragas, we'd stand a chance, but I don't know if we are going to get them.
Because if we, yeah. No, even if we get them, all I'm trying to say ni, that's why mi narudi, mimi sijisumbui na presidency.
So now we have to be realistic.
Mi najisumbua na parliament na county assembly. Kwa sababu hapo ndo manze change inaanzia manze.
Yes.
Hapo ndo bills zinapita ama zinaanguka. Like hapo ndo life yetu inakuwa ngumu. Hii finance bill haijaenda State House. Hii finance bill imeenda parliament. Tungekuwa na 150 or 200 people wenye tuna believe in tumewaingiza sisi on our merit, tunaweza shoot down. We don't need even to go to the streets. In fact, hiyo ndo kitu nilikuwa naambia wasee time ya Gen Z protest. Like tungekuwa na watu wetu na 2022 I kept on, I'll share some new with you. I kept on telling people, kama mtashika kura na mpige kura, mtaenda kulia for another 5 years. Na tena sasa na washow, mnaweza shika hii, msiposhika kura, vile tu watu wanajichocha online. Walijichocha hivyo hiyo time, 8 million people did not vote.
Yeah, ndio nakwambia, you see, hate, ausemaga hate is a bigger motivator than love.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
And a lot of people hate the Ruto administration.
Yes.
With the Uhuru administration, ilikuwa more of on a tribal level. Nacheki?
Na ilikuwa hate, but na hata hii tribal itafika tu.
Ilikuwa tribal level. Hii ya nani ina transcend tribe.
Yeah.
Like, I've never seen so many people at the same time hate one president. Unajua, mpaka wewe during your time yako yote uliwaisikia kwa stadium yote Uhuru must go? Haukuwaisikia?
No, oh, kwa stadium ya ball.
No, hiyo ilikuwa political.
Kwa stadium ya ball.
Yes.
Ah, zi, zi, zi.
Kwa club uliwaisikia Uhuru must go? People used to separate clubbing and politics. Right now we are kila kitu tumeshikanisha politics na everything. Like saizi on a random whatever, watu wame, so I think this time people are fully involved in politics.
Perception. They are fully involved. Mimi nasema na mimi nafurahia. 'Cause tulikuwa tunabonga vijana wale sana kuhusu story ya politics. Sasa ni almost kila msana anabonga story za politics. Like I'm very happy for that conversation to keep on going on. The only thing naambia tu watu ni vile nimekuuliza swali, let's say tumetoa Ruto tumeweka Maraga. Na hii kuresign resign yake hata kaa hata miezi 2. Ati Ruto ako kwa baridi na ako na Raila na ako na hii massive following na kuna mablunders wanafanya kama gava. Au hata hawezi kaa, hata Omtatah hawezi kaa. 'Cause huyu msee,
Sasa wacha si tumget atolewe.
Yeah. Huyo mtu atolewe.
Yeah, atolewe.
Yes.
Wacha, 'cause one thing unasahau, one of the things that the Rutos and the nini kitu wasaidia ni whenever there is protests, they stop the people.
Yes. Yeah.
Yes. Remember when hii kitu ili happen South Korea majuzi ilikuwa nini? When the president tried something, kunini martial law, and the people are like, no, that won't happen.
Yeah.
You see, if I'm the president and I'm surrounded by these vultures, the only thing I'd do is ile siku parliament inataka kudebate my impeachment, I allow protest around hapo parliament. Now ni impeach a good president, alafu we lala tu hapo ndani ya parliament.
Not even a good president. Hawata impeach ati sasa wameimpeach a good president.
Yes. See, no, see that's, you see, now if we were to get a politician who we don't associate with corruption, we'd say that's a good president.
Yeah.
We'd say we are expecting change. And anyone who defeats Ruto, apart from Matiang'i, like anyone else who defeats Ruto, will expect a certain level of political mindset shift. Ile itakuwa like we expect things to run in a certain way.
Yeah. Yeah.
So that's why I feel like, but tutaona.
Tutaona vile unasema ni time tu, vile nimekushow ni time, but one thing nasema ni all these players, be it the Maragas, be it the Omtatas, be it the Moraras, be it Matiang'i, none of them has given us a solid plan. Each and every person is saying our main aim is to remove Ruto.
No.
The same thing, the same thing.
I think Orara, nini, not nini,
Maraga.
Maraga and Omtatah wamesema wanataka two people to act within the law. So if you are acting within the law, inamaanisha no disregarding court orders, no unleashing the police on protesters.
Yeah.
Unajua hizi vitu ndogo ndogo, no corruption, no what, no what.
Yes.
Do you know how much money we'd save by just stopping corruption in the government? I think we'd make more money through stopping corruption than we'd recover more money in the first year to stop corruption than we'd collect through taxes.
Yeah.
That's how much money is lost.
That one I agree. Yeah, it is lost. Hata leo pesa mingi sana ime lost tu kwa hii mambo ya corruption.
Alafu watu wanaendesha. Yeah.
Lakini kitu naambia wasee ni shida ya Kenya sahii ni njaa.
Yes.
Shida ya Kenya ni unemployment. Trust me you, if hii gava ya Ruto inaweza change narrative, watu wapate jobs before 2027. Trust me you, wase watamvotia tu.
But it happen.
Na unasema tu yani if they have intentions to
Yes, nataka zile za if wishes were horses sijui everywhere.
the same way hata nyi mko kwa if wishes were horses, if Ruto atatolewa. But sasa naiangalia from a point of if Matiang'i meant well for the majority of Kenyans, if Omtatah meant well for the majority of Kenyans, tulikuwa naye People's Dialogue. I asked him, like, I have no problem voting for you, but I have a problem with you because wewe utuambii kama sisi vijana, unatuambia tu tutoe Ruto. Manze, hiyo si solution ya mimi kutopata kazi. But ungeniambia, I have this plan on how we are going to solve the unemployment. I have this plan on how we are going to solve this odious debt. Kwa sababu sasa
The odious debt is that one has been his rallying call. Hiyo ashatuambia.
Na natuambia, lakini atuambii anaenda kuisolve aje.
Ashatuambia how we are going to recover hiyo money. Tunaenda kurecover hiyo pesa.
Yes.
Si the first thing alikuwa anasema ni tunaenda kusema that hii deni hatuwezi lipa because of this and this, and then now we'll trace all the money ilitoka hapa, kitu kama Eurobond ilitoka and it never reached Kenya, si ndio?
Yes.
So we have to trace where it went and these people have to return the money na pia waende jela.
Hata haikuchukuliwa fiti.
Na wakireturn the money, there'll be so much money for development. Unajua ni kitu moja ile susa wiki, like people like the Chinese, for example, wakikuja and they give you a bad deal, inakuwaga hiyo bad deal ni based on wewe.
Yeah. Yeah.
That's why like the sort of train station that the Chinese built in Senegal is different from the one that they built in Kenya, because in Senegal ilikuwa less corruption.
Hata Tanzania hapa.
Yes, ama hata TZ, hata airport ya TZ ni better than airport ya Kenya. So ukiangalia hizi vitu zote, na hiyo ya TZ ni because of Magufuli, you see. So that shows you how much the head also matters, because as much as tunasema sijui ma MP, ma MCA, nini, you see, you lead from the head. Kenyans ama ma MP na mavitu kama hizo, one thing you have to realize about them is as much as the Rutos and the Railas will be out here, we kumbuka as soon as Ruto was announced as the winner, Senator Ojienda, Kisumu Senate, alienda kukiss the ring.
Yeah. Yeah. Yeah, immediately.
Kumbuka akina nani, Jalango wakikiss the ring.
Yeah.
The same thing would happen to an Omtatah, the same thing would happen to a Maraga. People would kiss the ring.
Yeah.
That's one thing about Kenyans. They are Kenyan politicians.
Yeah.
They always try to survive politically. So hapa watakuwa baba, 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 baba. As soon as wame lose na wamejua, alafu najua Raila, you have to face one reality.
Yeah, that's it.
By the time the elections ina happen ni 82, itakuwa 82. Yes. By the time the next election after hapo atakuwa 87.
Yeah, 2032.
His influence will have waned. Najua right now you can see hata akitembea unacheki ana struggle kidogo.
Hata sahi influence yake si hivyo.
So hiyo kusema ati anaweza sumbua mtu after 2027 itakuwa hard.
No.
If he's defeated na ashikanishwa na Ruto adefeatiwe, itakuwa hard sana wa nini mtu, 'cause hiyo time Ruto mwenyewe pia, as much as ana fight nini, lazima ujue pia ikicome to protests, we've never known Kalenjins as protesters, sindio?
Hawako town sana.
So who's be this they're going to be mobilizing?
Politics is dynamical, mwaf.
Hiyo time sinakwambia Raila atakuwa amechoka choka, so ajaka.
No, achana exactly my point too. Rao hata sahi influence yake si vile ilikuwa. Kuna a lot of people sahi wamemuona, like wamemuona tu he is like literally. So wase wengi sana hawataki story zake. Unaona, so na but bado though kuna wase bado tu wanamwamini. Kuna tu wale ma blind followers bado tu wanamwaminia. But kuna wase vile alimove side ya gava akaona hapana, umetubeba ufala for long, huwezi kuwa una lose, maybe kuna wewe unatuchochanga tu. Hata kumbe hii kura u lose, maybe hata unashindwanga. Na what if sasa ifike 2027 mzee a drop aseme sasa anataka kupeleka Ruto nyumbani? Will you support him?
No. No one thinks of an 80, an 82.
Na ashikane na kina Gachagua nani, waseme sasa Ruto aende.
Hiyo time unajua ina depend hivi. This is how I look at it.
Yeah.
First round, it's anyone against Ruto, sindio? According to mimi, mtu yote ule ntafeel ata bring some sort of change.
Atasimama against Ruto. Yeah.
Apart from Matiang'i, Matiang'i too is the one guy I'm actually worried about. Him is the one guy I'm there like, ah, huyu alikuwa na abduct wasee, alikuwa na, so I don't think kutakuwa na nini.
Huyu hatuwezi kaa hapa tubonge.
But apart from yeye, me the Kalonzos wala wanasemaga he's toothless, I'd vote for Kalonzo.
Yeah. Yeah.
I don't care that people think he's toothless. That's how much I feel like making someone like Ruto a one-term president would be so good for Kenya. It would be like 2002 vile tulitoa Moi.
Yeah. Moi yote yawezekana. Yeah.
So sasa itaonyesha mapoliticians that 10 years is not guaranteed. And the minute tumeonyesha 10 years is not guaranteed, I think people will start working. I think people will start working. I just feel like the same way politics changed after 2002, yes.
Yeah.
Alafu so musemaga hivi, say when one day history judges Kibaki, itamjudge for two things. He's the one guy who showed us what leadership is, and he's the same guy who killed democracy, because he killed democracy in 2007.
And instilled tribalism.
He's the one who made yeah, yeye ndiye alifanya sasa tukajua you don't have to win an election, you can just use the police to hang on to power. So that one will always be with him. So now since ye alifanya mpaka ikakuwa lazima kila mtu aserve 10 years, we need someone else to come and show us you can serve 5 years and leave. And with that, tukicreate your pattern ya 5 years, watu watawork, because now itakuwa the only thing that can save you is working hard.
Unaona, mimi naona the only thing tuko hapa kuchange hii country ni kufanya clean up. Na clean up ni, unaona, after 2027, let's say Ruto ameshinda. Ruto akishinda, Musalia ameenda, Kalonzo ameenda, Raila ameenda, Weta ameenda, all this, hata Maraga atakuwa mzee ameenda, Omtata atatuambia kitu atakuwa ameenda, Matiang'i won't come in 2032 tena atuambie kitu, atakuwa ameenda. In fact, if you ask me, hii mambo ya Matiang'i inanikalia more of 2032 politics. Hainikalii more of 20, 27 politics. Kwa sababu politics watu huanza kujipanga mapema. So ndo ajichoche, ah, nilisimama 2027 lakini mnaona maybe tuliibiwa. Then arudi 2032 juu atajua maybe Ruto sasa atakuwa hakuna incumbency factor. So it is now easier for him to get the top seat.
Mtu wako Ruto anataka kuchange constitution so that he can be president forever.
Hii haiwezi work.
Every time you hear, usemaga when you hear a dog barking, lazima ujue who the owner is.
Who the owner is. Yeah.
Cherargei.
No, hiyo ni But Cherargei was a Gachagua guy.
History ya Cherargei.
Hata ukikumbuka sana, before impeachment alikuwa huko huko na Gachagua before impeachment. Immediately after impeachment hakuwa anaona kama hii mambo ni serious, like Gachagua anaenda home. So vile alienda home, yeye anajua pia the home politics.
So unataka kusema mtu wa Gachagua ndiye anataka Ruto run the country forever?
No, nasema tu for the sake, like alikuwa kwa camp ya Gachagua. It is something in the public domain. I'm not saying right now is a Gachagua person. Unajua hao mapolitician ndio uchingi sana, ni kama kinyonga. So yeye anajua sahii the home politics ya huko Nandi haiwezi kuwa elected without kukiss ass ya gava. Unaona? So lazima tu atatoi line ya kina Ruto. But the truth of the matter ni someone like Gachagua sahii sasa ni mtu sasa anataka kutusaidia. This guy has been for deputy president for 2 years. There's no tangible project, if you ask the Kikuyu people, that ameleta hiyo Mount Kenya inaonyesha haya, mimi kama Gachagua nimefanya hii.
Si alikuwa anatandikwa na Ruto hii time yote?
Okay, Lakini time ya kukula alikuwa anakula, lakini time ya kuleta projects mtando aleti.
Hiyo ni nini,
Time ya sisi tukimuinvite Western akuja address functions akam. Sisi vijana tukimuinvite twende place tufanye kitu akam, juu we have some onems. Hiyo ndo mi naona Wakenya hatuko serious, vile tu umesema from the word go, we are not serious to change this country. Until tuseme tunataka kuchange hii country, lazima hii watu yote iende. Na hiyo hata Gachagua hawezi tuambia anything 2032, hata yeye mwenyewe anajua. So if tutajipanga mapema sahii kama vijana, kwanza tu occupy parliament, tu occupy county assembly za hizi county zote. Governor hawezi tusumbua. Governor akianza hii mchezo imekuwa Meru, anaenda home hata within one week. Governor akileta sasa kama hii Nairobi, unajua kuna kitu inafanyika, unaona? Alafu governor wa Nairobi ako protected na some now the people now who wield power. Hiyo ndo inafanya. Lakini tungekuwa na MCA vijana hapa Nairobi ni 87 wards, 85 wards, tunahitaji tu kama 40, tutakuwa tumepeleka Sax nyumbani kumwambia like, yo, if you're not working bro, enda home. Tunataka watu wenye wanaweza badilisha hii city yetu. Twende the same thing na Mombasa na any other place. That guy, kuna hiyo someone was just sodomized na hiyo story ikaisha tu. Na unaona hiyo story ikakaa kama like there's nothing happen. In any developed country, in any developed democracy, governor angekuwa saa yako kwa kiti.
Yeah, najua, najua.
Tungekuwa na another new governor. So ndo naambia Wakenya, tunasema ndio tunataka Ruto aende, lakini kumbe hatujui shida zetu ni nini. Shida zetu si Ruto. Ruto ataenda, tutaweka mtu mwingine, and trust me you, shida zetu zitaendelea tu. Juu
Wacha tutoe hii shida kwanza, alafu tujue hizo shida zingine huko mbele.